Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World, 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 world. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
Call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen.
Mseto.
Number 1.
Deja Vu, bonge la kazi mtu wangu kutoka kwa msanii ambaye ni bonge la star ambaye mimi mwenyewe namkubali.
Naam.
Anakwenda kwa jina la Otile Brown mazee.
Inakuwaje?
Hebu jitambulishe mwenyewe kwanza kwa sauti tu yani. Hiyo sauti tu.
Na asili yako siwezi eleza, mimi naona wengi la mfanani, wewe ukuumbwa ulitengenezwa, kwako natua nkafanya makazi, nao kando yako bado najisi na najivunia, na mwingine mimi sitaki wala sijawahi fikiria, na ndani ya ilorinda unapendeza, ukipita shingo anapinda, ila ingoma naijua bora, sababu namfanya natia fora, wewe yule yule you.
Ah, tosha. Unawamaliza wabakishe bana. Deja Vu yani ni kazi yake ambayo kiukweli yani imetamba yani.
Naam. Naam.
Na huyu ni msanii ambaye asikudanganye mtu kwamba ati ametoka nchi nyingine, nchi jirani, ni msanii wa hapa nyumbani, na ndio maana huwa anasisitiza kwamba ni muhimu kuweza kusupport vitu vya nyumbani kwa sababu tuko na wasanii ambao wana kila kitu ambacho tunahitaji.
Hapa hapa. Naam.
Sometimes hatuhitaji kuvuka border, tuko na kila kitu ndani ya border ya Kenya. So Otile Brown ni mmoja kati ya wasanii ambao wana uwezo mkubwa sana. So who is Otile Brown kwa wale ambao wanajiuliza ni msanii ambaye ametokea wapi yani, eh?
Naam. Otile Brown ni msanii aliyezaliwa Mombasa, lakini kwa sasa hivi niko hapa Nairobi, naishi hapa Kiambu Road.
Mhm. Mm. Aha.
Naam, lakini nilizaliwa Mombasa, mitaa ya Mikindani.
Mm.
Naam, huko ndo nilipoanza muziki, lakini niliamua kupanua mabawa.
Okay. Mahadhi yako ndio yananigusa sana. Hayo mahadhi gani ya mziki ambayo umeyatumia? Ni taarabu, ni
Wapi mimi naita, okay, kuna watu wanaita bongo, lakini mimi upande wangu muita Kunizia kulingana na mwalimu wangu wa muziki.
Kunize.
Kunizia ni uimbaji
Ehe.
Kunizia ni uimbaji, yeah, is a type of singing that's found on people who lives along the coast. Ni uimbaji wa kubembeleza maneno, na si kwamba Wakenya peke yake ama East Africa peke yake ndo tunayo, hata Wahindi wanayo, Waarabu, Mexicans, yeah, ni uimbaji wa kubembeleza maneno.
Ah. Mm. Ah.
Naam.
Ah, ni uimbaji wa kubembeleza maneno ama kubembeleza viumbe wa jinsia ya pili?
Kwa vote vote sasa.
Kunaze. Oh, Kunizia.
Kunizia. Naam.
Okay, basi hiyo ndio kitu ambacho
Sasa asa wabongo walichukua au wakaita bongo flavor. Lakini kulingana na mwalimu wangu na mimi ujuzi wangu mdogo, the general name inaitwa Kunizia.
Ah.
Sasa ni sisi kama Wakenya, mimi sasa nione nitahitaje mimi sasa kama hivi sasa.
Mm. Okay.
Kwa kuwa sasa mimi natoka Kenya. Naam.
Umezungumzia mwalimu sana.
Naam.
Taaluma yako ni gani? Taaluma ambayo umesomea yani darasa.
Darasa.
Ama umesomea muziki? Umemtaja au mwalimu du?
Mziki nasomea kidogo, nilikuwa Winston Music School, hapa Yaya, nilifanya Yaya pia, alafu na mwalimu wangu alikuwa ananifundisha gitaa na ananifundisha utunzi pia.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Okay.
Anaitwa Kombe, Kombe, Kombe manze, popote pale ulipo, shout out.
Aha.
Naam.
Okay, alafu katika taaluma hiyo ndio taaluma ambayo tuseme umeingilia darasani ama kuna vitu vingine ambavyo umevisomea?
Mziki, mimi ninafanya mziki. Naweza sema hiyo ndo taaluma nilionayo yani.
Your all music.
I'm all music.
This is amazing.
Naam, naam.
Unajua.
Lakini kile nitaongezea ni kwamba
Mm.
nitaiweka wazi ni kwamba sisi wengine pia zile nafasi hatukuzipata. Ndio mimi husema kwamba kama uko huko nje, kama wewe ni kijana umri wangu na kama kuna uwezo wa kusoma, wewe soma.
Mm. Mhm.
Unaona? Mimi nilimalizia shule ya upili ndio, lakini kama sasa hii huu muziki unaofanya kama kwa kuwa sasa ndo kazi, kama naweza nitilia hela bado naweza rudi shule, ushanielewa?
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa sasa muziki una pesa, sikuzengue mtu.
Na muziki una hela. Watu wanatengeneza mamilioni. Eh?
Hapa kuna pesa.
Diamond analipo shilingi milioni 5 bana aweze kupiga show. Wewe unazungumziaje kwanza msanii atoka nje na kuja hapa anapigwa mamilioni?
Yeah. Mimi nitasema inategemea kama Amani alivyosema dadangu Amani, anasema kwamba watu kuwa na tamaa za wa muziki wa nje kwa sababu ni kitu hawajauzoea.
Mm. Mhm.
Lakini yote 9 10 pia ni muziki mzuri.
Mhm.
Hiyo lazima tuzingatie, yani lazima tuwe na muziki mzuri.
Mhm.
Unaona hata mimi sasa nina kazabuti hapa, maana nataka pia nitambe Tanzania, ushanielewa?
Mm. Mm. Mhm.
Pia mimi nikienda kule manze mimi ndo na call shots, ushanielewa?
Aha.
Naambia bwana nataka
Wewe nakulipa hizo 5 na zaidi.
Muziki pia tusidanganyane, muziki pia lazima uwe mzuri.
Jina lako hapa unapata burudani ya muziki ambao nipo na msanii ambaye anakwenda kwa jina la Otile Brown.
Naam, naam.
Yuko vizuri sana na ngoma kadhaa ambazo amefanya. Baadhi ya ngoma ambazo amefanya, ungependa DJ Flash asogeze ngoma gani sasa hivi?
Sasa hii Hebu nipatie Imaginary Love.
Imaginary Love.
Imaginary Love kwa kuwa pia ndo nyimbo iliyonifungulia milango, nikaanza tambulika na nini.
Okay. Alright. Alivyosema ni kwamba he is single na hajapata mtu.
Naam. Mzee.
Kwamba haukuwahi kuwa naye kabla.
Nishaikuwa naye bwana. Nishaikuwa naye.
Kampiga teke kwa sababu gani?
Akanipiga yeye teke bwana.
Sababu iliyopelekea Otile Brown ukatemwa na mtoto wako wa kike ilikuwa ni nini?
Fulusi mzee.
Hela.
Hela.
Unamaanisha nini ukisema kwamba alikuwa anaangalia hela?
Hela bwana alinitoka bwana. Kuna jamaa bwana da. Akanimegea. Akanimegea bwana kwa sababu kijana mwanangu wakati huo nimepigika sana. Bwana. Sasa toka hapo bwana niko single to the fullest mpaka wakati huu.
So alikuwa anataka, ana matarajio.
Mbona unataka tuende deep sana?
Usione tabu. Alikuwa anataka labda mshughulikie masuala fulani ya kifedha, lakini ukafeli, mtu mwingine akaja na dola akakumegea.
Ni tamaa tu za muda mfupi. Unajua sisi ni binadamu na mimi pia sikumlaumu, ushanielewa, kwa sababu sisi ni binadamu na sisi ni watu wenye tamaa. Lakini sasa wewe unategemea na wewe mwenyewe changamoto zinapokuja, ushanielewa, vile utazifanya nini?
Okay.
Utazi handle, ushanielewa.
Okay.
Lakini yani kama vile mzidi akaona kijana amepigika, alafu mtoto wa kiume huyo ana mikwanja na nini ana roll. Sasa kwa nini nisimwache?
Sasa ushaifikiria kumrudia ama ushaifikiria kurudia?
Ashaifikiria because
Yeye alirusha mikuki, wewe ndio ulimrushia sasa kutaka kumuita tena.
siwezi muita mazee. The fact kwamba ningekumbuka kwamba yule bwana yani, yule bwana amekipiga hicho yani da inaniuma. Ningefikiria yani unajua kuna kitu haiwezekani, haiwezekani yani haiwezekani.
Yaani unachosema ni kwamba haiwezekani kurudiana.
Kifupi kwamba haiwezekani.
Haiwezekani.
Kuna kitu watu waelewe. Wewe ukiniacha kwa sababu yule jamaa ana mula ama yule jamaa pengine ana muonekano kunishinda, wewe pia utaachwa, maana yule jamaa ana muonekano na sio peke yake ndio umemwona. Ushaona kuna wengi waliomuona, ushanielewa?
Okay. Kwa hivyo penda mtu binafsi.
Penda mtu binafsi, ushanielewa? Mimi husema kama kijana, unaona ni kijana mwenye future. Unaona ni mtu ana kazabuti, ushanielewa? Kila kukicha yeye ana hustle na nini, unaona kwamba hapa kuna future. Shikamana naye bwana.
Okay, unazingatia nini katika msichana ambaye unataka kumchumbia? What are the qualities that you are looking for?
Yeah. Qualities. Qualities nitaanza kwamba ni mtu lazima awe mtu mwenye taaluma. Ni mtu amebukua kidogo, yani unaona dignity pia ni muhimu, ushanielewa, si urembo tu, ushanielewa.
Amebukua yani anasoma.
Alafu ni mtu mchangamfu, ushanielewa. Lazima uwe na mwanamke ambapo ni mchangamfu, si uzuri wake basi ameamka amekaa kwenye nyumba tu basi akusaidii kimawazo, akusaidii lolote lile.
Oh. Okay. Hivyo ndio vitu naangalia.
Hivyo ndio vitu tunaangalia. Alafu kitu cha kwanza mimi huangalia kwenye mwanamke, nachukia sana mwanamke ambaye ananag. A nagging woman.
Nagging.
Yani kama wewe ni demu unainag, yani kitu cha kwanza hiyo ndio kitu mimi huangalia kwa zinaogopa, ni kama maradhi yale.
Nagging, yani usumbufu fulani hivi, kero.
Ni kero tu yani, wewe uzushaga tu yani, hata kitu kingine kisichokuwa na msingi anazusha.
Anazusha. Haipendezi.
Haipendezi.
Sogeze kazi yako mpya hii hapa.
Saa zingine naye mpenda, saa zingine naye kupenda umpendi, unapenda mwingine anayependa mwingine hata sempendaga. No. Na kila mtu anataka type yake, saa zingine hata wale wenye hadhi na sisi tunawakataga. No. Oh, Bwana alivyonipenda yule, alivyonipenda, alivyonipenda yule, sikujali nikamwaga, alivyonipenda yule, alivyonipendaga.
Right. Kitu kipi hichi hapa kinadondoka kutoka kwake Otile Brown.
Naam.
Alafu sio kazi ya mwenyewe hii.
Naam.
Umekolabo, sio?
Na kushirikisha King Kaka hapo.
Umefanya na umemweka King Kaka kwenye hii kazi.
Naam, naam.
Alright, so sikiza hiyo kazi DJ Flash, natumai uko tayari nayo. Inadondoka.
Brand new single. DJ Flash, drop it.
Bonge la tune ambayo utakuwa unaisikiliza sana kwenye Mambo Mseto na video utakuwa unaicheki biashara kwenye Mseto East Africa. Neno lako la mwisho kaka, unaambiaje?
Neno langu ni kwamba kwa mafans wazidi kunishikilia hivyo hivyo. Nina vitu vinavyokuja yani kwa mpigo, yani hata tujaanza, vitu vipo store sana.
Okay.
Alafu ningependa kupatia shout out Dr. Eddie yuko nami kwenye studio, familia yangu Karo, Deno na watoto wanaonisupport, mazee endeleeni kunishika hivyo hivyo mazee.
Alright.
Kabisa.
Thank you so much kwa kuja katika mpango wa Mambo Mseto round.
Ya tatu tunamaliza namna hiyo hapo, nayo kazi mpya ambayo ameifanya kakangu hapa Otile Brown pamoja na King Kaka. Hivyo ndio tunamaliza. Mimi nimemaliza kwa niaba ya DJ Flash, tupatane kwenye Mseto East Africa Citizen TV inapotimia saa 10.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto.
Keep it locked.